It's another day. Wanasema kwamba unaweza kuwa na juhudi za kila aina za kupambana na maisha yako, lakini usipojifunza kumweka Mungu mbele na kuamini kwamba yeye ndo anawezesha kufikisha kule unakotaka, basi unaweza usifanikiwe katika maisha yako. Ndugu yangu, jifunze kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo lile ambalo unalifanya, kwa sababu yeye ndiye anayewezesha. Mipango yako yote ambayo uko nayo lazima ujipange, na ukishajipanga mtangulize yeye mbele na inshallah utaweza kufanikiwa. Katika exclusive interview ya leo niko na dada yangu, naweza sema mama yangu, na pia ni kiongozi wa Kwale County, Honorable Mishi Mayumbe. Naomba uwe nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Utapata nafasi ya kumuuliza maswali ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Kumbuka ni Sauti ya Nasaha, gumzo la mafanikio kama kawaida, sehemu ambapo tunazungumza na viongozi, ndugu zetu ambao wamepiga hatua katika maisha yao ili tuweze kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo makinika nami mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana. Naam, kama nilivyokujuza mwanzoni kwamba katika exclusive interview ya leo itakuwa na dada, naweza sema mama yangu na kiongozi vile vile katika county government ya Kwale, ili tuweze kuongea naye mawili matatu kwa lengo la kukupatia nguvu wewe ambao labda umekata tamaa katika sehemu yetu ya Gumzo la Mafanikio, katika platform ya Sauti ya Nasaha. Kwa hiyo tuko naye na moja kwa moja nitampatia nafasi aweze kujitambulisha, tujue ni nani na anafanya kitu gani labda county government. Karibu sana dada.
Asante, assalamu alaikum. Mimi naitwa Mishi Idi Mayumbe. Mimi ni mjumbe katika bunge letu la Kwale. Mimi ni kiongozi na ni mama pia. Natokea sehemu ya wodi ya Timba Golini hapa Kwale County.
Okay, swali langu la pili. Katika county government ya Kwale, Honorable Mishi Mayumbe ana jukumu gani labda pale ndani?
Mimi kama mjumbe katika lile bunge la Kwale, mimi ni naibu mwenyekiti wa lile bunge la Kwale. Mimi pia niko katika kamati ya bajeti, kamati ya watoto na pia kamati ya uajiri katika lile bunge la Kwale.
Safi. Ni wazi kwamba kila mtu unayemuona labda anafanya kitu fulani ama ametokea kufanya kitu fulani, huwa kuna mtu nyuma amemuinspire. Honorable Mishi Mayumbe labda inspire, mtu ambaye alimuinspire mpaka akajipata labda yuko katika uongozi mpaka leo hui yuko katika bunge la Kwale County. Labda tumjue ni nani ambaye alikuinspire katika maisha yako.
Katika utoto wangu nashukuru, wakati nikisoma kuna wale walimu na mashirika mbalimbali ambayo yalikuwa yakija yakituzungumzia kuhusu uongozi, na katika yale mashirika ambayo yalikuwa yakituzungumzia na kutupatia moyo, yani vipi utajipata katika nafasi bora maishani, kuna hili shirika la Kenya Muslim Youth Alliance, Kenya Youth Alliance for Advancement of Children na mashirika mengine mengi tu, lakini kwa sasa mimi naweza sema hususan mstahiki Gavana Mvurya, naibu wake Madam Fatma Achani, Madam Safina Kwekwe ambaye sasa ni PS katika serikali yetu ya kitaifa, na wengine wengi ambao nikiwataja hiyo list ni ndefu, manake katika maisha kila uchao unapata mtu ambaye pale ulipo anakupatia motisha ambayo ni ya ziada ambayo inakufanya unasonga mbele.
Na katika maisha yako uliazimia labda kuwa kiongozi ama ni kitu ambacho kilitokea tu katika safari yako ya maisha?
Sikuazimia kuwa kiongozi, lakini katika yale mazungumzo na kuhusiana na watu katika jamii na zile changamoto mbalimbali ambazo niliziona katika jamii ambayo nimelelewa ama nimekuwa, nilijipata kuwa niko na nafasi na niko na jukumu la kuleta mabadiliko katika jamii. Ndipo ikawa kila wakati katika maisha yangu nang'ang'ana niwe either niwe mfano bora ama katika zile changamoto ambazo ziko katika jamii niwe nitaweza kugusa roho ya mtu ambaye naye atakuwa ni mfano bora na wema katika jamii.
Ni wazi kwamba unaweza usiazimie kufanya kitu fulani, lakini katika maisha yako ukajipata kwamba umeingia katika shughuli hizo kwa sababu labda ya matatizo na changamoto ambazo jamii zinapitia. Kutoka kwa Honorable Mishi Mayumbe ameiweka wazi kwamba hakuazimia kuwa kiongozi, lakini alijipata yuko katika uongozi kwa sababu ya changamoto na shida zile ambazo jamii zinapitia, angalau naye apate nafasi ya kuibadilisha jamii iwe kitu chengine.
Labda nikirudi kwako, ni kitu gani kikubwa ambacho ulikitumia kama ngao ama naweza sema kama kitu ambacho kilikusukuma ama vitu ambavyo vilikusukuma ama sifa ambazo zilikusukuma mpaka zikakufikisha pale ulipo leo hii?
Naangalia Mwenyezi Mungu alituumba katika maumbile tofauti tofauti na uwezo tofauti tofauti. Alafu nikaamini kulingana na umbile na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, nikaamini ya kwamba kila mtu alimuumba na uzuri wake. Yaani kizungu, kila mtu ana ile uniqueness ambayo ikitumika katika njia ambayo ni ya fanaka inaleta maendeleo katika jamii. Mimi namshukuru Mungu kwa kuniumba na umbile ambalo si la uoga. Mimi siogopi. Na nashukuru Mungu kwa kuniumba kuwa mimi ni mwanamke. Na kwa sababu ni mwanamke, naamini mwanamke ameumbwa katika umbo ambalo lina uwezo wa ziada ndani yake, ambapo akiazimia kufanya jambo ambalo ni la heri na ni zuri, basi linatimilika vizuri na linaenda linasaidia. Na katika hali hiyo pia naamini katika kule kuhusika na mashirika mbalimbali na jamii mbalimbali katika umri wangu huu, nimeupata ule uwezo wa kwamba mabadiliko ni lazima yawe. Alafu naangalia mwanamke pale ambapo amewekwa katika hii jamii yetu, kuanzia akiwa mtoto mpaka kukua kwake. Ni sisi wenyewe tumekubali kuwekeka kimila na tukawekwa kimila. Na baada ya hapo naangalia huyu mwanamke ambaye ana ule uwezo wa ziada na ambaye anaweza akaleta mabadiliko katika jamii. Na ndio maana mimi utanikuta katika shughuli zangu nyingi ni kwa watoto wote kwa jumla, lakini mtoto anapoanza kuwa akafika lile rika la kuwa amevunja ungo, nataka niwe karibu naye, manake pale pale ndipo mwanamke mila huenda zikamwandama, jamii ikaenda ikamwandama mpaka mtoto wa kike akawa anapotea. Sasa mimi huwa naingililia pale kwa kuwa tuanze kumkuza ule mtoto, lakini ikifika pale ambapo wazazi ni kama ambaye ametelekeza, pale ni turudi tuingie kati kama wazazi, kama jamii, kama viongozi. Huyu mtoto wa kike awe atanyooka na ataongoka, ndio baadaye hii jamii ambayo tunaitaka, tunasema kuna Vision 2030, baada ya 2030 kutakuwa kuna vision nyingine tena. Lakini huyu mtoto, huyu kijana ambaye baadaye ni aje katika ile ruwaza ambayo tunaiangalia kama serikali, kama nchi, ni yupi huyu mtoto ambaye sahihi amepotea, lakini kila mtu ni kama amefunga jicho haoni, na tunaona, sio kuwa hatuoni.
Umeleta swala zito la swala zima la malezi bora, naona umeligusia vizuri sana. Labda nikirudisha tu swali kwako tena nikuulize kwamba kwa nafasi hii ambayo umepata kujua kwamba kuna ulegevu fulani ambao wazazi wako nao juu ya watoto wao, labda wewe kama honorable, wewe kama kiongozi umepamia labda kuweka kitu gani ama kupanda kitu gani ili kulinda maadili ya hii jamii yetu ambayo inakuja?
Mimi nikiwa leo hapa ni mheshimiwa, kabla niwe nilikuwa ward administrator wa ile ward ya Tsimba Golini, na niliwahi kuhusika katika ngazi tofauti tofauti za maendeleo katika wodi ile na pia kaunti nzima kwa jumla. Katika hali hiyo niliangalia na nikaona njia za kuliingilia swala hili si njia moja tu, ni tofauti tofauti. Mimi mwenyewe binafsi kupitia wanavijiji na jamii wenzangu tuliwahi kuja na mfumo ambao tulikuwa tunatembelea mashule, na tunatembelea mashule tunazungumza na wanafunzi kuhusu ni vipi kuishi kama mtoto wa kike, ni vipi kuishi kama mtoto wa kiume. Alafu baada ya hapo tunatengeneza kongamano lengine la walimu, wazazi na wanafunzi. Hiyo ni baada ya kuwa ushawaona tofauti tofauti, ukakusanya yale maoni yao kulingamana na uoga wao ama threats na zile changamoto ambazo zinawapitia katika kukua na kukuza na kulea watoto. Tukishawaona katika makundi ambayo ni tofauti tofauti, alafu tunakuja tunachanganyikana pamoja, tunaweka mjadala wazi. Wazazi wasikie sauti za watoto, watoto wasikie sauti za wazazi, walimu nao wasikie sauti za watoto na wazazi, na watoto na wazazi nao wasikie kutoka kwa walimu. Ili ikifika hapo kila mmoja baada ya kwamba ameenda katika sehemu zake ambazo ni mapumziko, kama ni nyumbani, kama ni kazini, mtu anatoka na kama ni mwalimu anatoka na kauli ya kwamba wale wazazi walizungumza hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ulegevu wetu upande ule wa wazazi uko wapi? Wazazi nao wanasikia kutoka kwa walimu. Sasa kila mtu anatoka na jukumu. Alafu wanafunzi nao tunawaacha katika mfumo wa kuwa wametengeneza club zao za kufanya follow up ya masala ya nidhamu. Nidhamu tu. Manake yote huwa haya huwa yanaletwa katika hali ya kwamba kukiingia upotofu wa nidhamu kwa mtoto, inakuwa ni basi mtoto ameharibika. Mzazi naye akiwa ametepetea katika majukumu yake, mtoto anaharibikio. Mwalimu naye pia akizembea, unakuta sasa hawa watu kimombo tunasema they're supposed to be coexisting. They're supposed to exist symbiotically.
Kwa namna moja ama nyingine, hao wote ni washikadau katika kufanikisha kwa kufanikiwa kwa mtoto ama katika kufanikisha kufaulu mtoto katika maisha yake. Lakini mmoja wao anapokuwa na utepetevu, inakuwa pale sasa huyu mtoto anakosa kufanikiwa. Alafu kile kizazi ambacho tunakingoja baadaye kiwe kitarudi kitasimamia uongozi wa Kwale hii na nchi hii yote nzima kwa jumla kinakuwa kinapotea. Kwa hivyo kuna hiyo ni moja ambayo tulifanya na tunaendelea kufanya. Alafu tukitoka sasa tukiingia katika jamii, kuna makundi tofauti tofauti ya vijana ambao moja kwa moja mimi huwa nafanya kazi nayo. Mimi mwenyewe kibinafsi na wenzangu wale ambao ni mashirika tofauti tofauti ambao tunakuzana katika kuboresha maisha bora katika jamii. Alafu pia tunaingia pia kwenye kitengo cha kina mama ambao ukija kwa wodi ya Tsimba Golini utakuta kuna ule muungano wa table banking ambao kwa sasa unasimamiwa na madam wetu chair lady Madam Zainab Chizangi. Ule mkutano mimi mwenyewe kibinafsi niliuanzisha wakati nikiwa ward administrator wa Tsimba Golini, na tuliuanzisha kimatani ya kwamba kuwe na mfumo wa kuwekeza. Wenyewe wakasema ni visanduku, tunawekeza pesa kila mwaka, kuna zile pesa kufunguliwa kama hisa, alafu wale wana kikundi wanafanya miradi aidha kibinafsi ama wote pamoja. Alhamdulillah, ukija wodi ya Tsimba Golini sahihi, ukitaka kukodisha viti viko, mahema yako, vyombo vya kupikia outside catering viko. Kuna mambo mengine mengi ambayo tumefanya, ambapo ni kupitia haya makundi katika ile hali ya kwamba kila Jumamosi ama Jumapili kuna makundi yanafungua kisanduku na kugawa hisa zao. Tunahamasishana mambo mengi tu ya kuhusu uongozi, kuhusu kuwekeza, kuhusu mimba za mapema, kuhusu ni vipi katika jamii tutaweza kuleta ustawi wa malezi bora ya mtoto na mambo mengine mengi tu.
Tunapozungumza swala la mimba za mapema, naweza sema ni swala nyeti sana, na tukiliangalia labda Kwale County litu affect kwa njia moja ama nyingine. Nakumbuka last year kuna baadhi ya wanafunzi wa primary school walifanya mtihani wakiwa na mimba, wengine wa high school vile vile pia wakafanya mtihani wakiwa na mimba. Wewe kama kiongozi, labda baada ya kuliona swala hili, naona umefanya zile taratibu ambazo zinatakana kuhamasisha jamii, lakini nataka tu nikupatie nafasi pia muadvise yule ambaye labda yukuangalia katika swala zima ili la mimba za mapema, ili aweze kujua kwamba kama na malengo yake ya maisha basi ni kitu ambacho labda nikije baadaye ama ni kitu ambacho kije wakati gani.
Swala la mimba za mapema, mimi huwa naambia wazazi, naambia watoto na naambia jamii yote nzima kwa jumla. Kama tunalizungumzia hili swala la mimba za mapema, tulizungumzie katika hali ya kufikiria ni vipi linaathiri maendeleo. Kwa sababu jua likichwa tunaangalia ni kipi ambacho kitakuwa ni cha kijana ama ni cha msichana ama ni cha mama ama ni cha mzee ama ni cha ile jamii kwa jumla. Lakini sasa mimi naangalia Kenya nzima, ili swala la mimba za mapema linaathiri maendeleo Kenya nzima. Tukija sisi kama kaunti, naangalia zile takwimu ambazo zilitolewa na idara ya afya. Takwimu ya kwamba katika wasichana 100 ambao wako shule kila mwaka, basi ni wasichana 24 wanapachikwa mimba. Kaka, hizo ni takwimu za kutisha, ama naweza ambia mtu yoyote kwamba hizi ni takwimu za kutamausha. Mimi tena tu hurudi nikajiuliza, katika takwimu kama hizi, mashirika ya maendeleo yako wapi? Mashirika ya kijamii yako wapi? Serikali iko wapi? Jamii yenyewe inaliangalia suala hili kivipi? Alafu tumepotea wapi? Ni wapi kuna utepetevu mpaka imeenda ikaleta takwimu za, maanake mimi nitaziita ni takwimu za kutisha. Alafu mimi hata huwa siziiti mimba za mapema, naziita mimba za watoto. Maanake ni mtoto alafu anaenda anapachikwa mimba. Mara nyingi ukilifuatafuata swala hili utaambiwa ni kwa sababu ya umaskini, lakini mimi tena hujiuliza, yule mtoto anapoenda akapachikwa mimba, umaskini huo umeisha? Huwa haujaisha. Kwanza mimi huwa nasema ndio mwanzo wa kukithirisha umaskini. Na kwa sababu ni mwanzo wa kukithirisha umaskini, na utakuta wasichana kama hawa, manake pia kuna program ya Young Mothers ambao tulianzisha. Ukizungumza nao unakuta ukiwachanganya pamoja na wazazi, lawama bado inarudi kwa mzazi. Kule kutepetea katika hali ya kwamba unaishi na mtoto ambaye humjui. Watoto wa kike ama watoto wa kiume katika ule umri ambao ni wa ujana, wataenda watakuvalia sura tofauti tofauti. Akitaka aonekane mpole kwa mzazi, atavaa sura ya upole.
Na sura ile akivaa kwa upole, mi wanaambia wazazi usitoshekwe na sura ya upole wa mtoto. Usitoshekwe. Nenda shule pia pata kujua huyu mtoto huku shule anaishi vipi. Mara nyingi watu hungoja eti paka wazazi waitwe na walimu shuleni. Mkifika pale mtazungumzia kuhusu masala ya performance, lakini kuhusu nidhamu itagusiwa gusiwa tu kana kwamba ni kitabu kinafunguliwa, unaangalia kurasa ya kwanza mpaka ya 10. Lakini mimi huwa naambia wazazi, mtoto wako kama yuko taasisi yoyote ya elimu ama maendeleo, pata kujua vile anavyoishi katika taasisi ile. Kule utaambiwa jua rafiki wa mtoto wako, jua mwalimu wa mtoto wako, jua yeyote anayeishi na mtoto wako katika masaa ambayo wewe huko naye yule mtoto. Kaa na mtoto wa kike, mzungumzie kuhusu kuishi kike ni vipi. Kaa na mtoto wa kiume, mzungumzie kuhusu kuishi kiume ni vipi. Usikae mzazi wa kupeana paa la nyumba, mtoto akawa anakaa pale nyumbani. Kula, mtoto amekula, ameshiba. Kuvaa, amevaa, lakini ile nasaha yani vipi kuishi katika hii dunia, iwe aidha kidini, kikatiba na kidunia. Mfunze mtoto ni vipi nasaha hii ataweza kuishi nayo. Ukipotea pale, mtoto anaenda anaitafuta kwa njia nyingine. Na mara nyingi mtoto akitafuta yale yote atakayopata, yeye huangalia lile ambalo litakuwa lina wepesi kwake, na anakuwa anaishi na namna ile. Ndio hizi mimba za mapema zisizoisha. Ukizungumza katika jamii, wengine watasema ni kuhusu sijui ngoma za maharusi, disco, matanga na mambo chungu nzima. Hizi harusi zilikuweko tangu zamani. Haya matanga si yamekuweko tangu zamani. Lakini mbona kama ni harusi kila mtu anaenda kwenye harusi? Mimi nakumbuka katika utoto wangu, mimi sikuwahi kwenda harusini hata siku moja. Harusi ambao niliwaiona ni zile za pale nyumbani, aidha ni kaka anaoa ama ni dada anaolewa. Lakini saa hii ukifika kwenye disco la harusi, utakuta wengi kwanza wanaocheza pale ni watoto. Sasa unashindwa kama watoto tumewaeka katika hali ya mazingira wanaona kila kitu. Manake tamu, kila mtu tamu anaiona tamu. Vile chungu ni chungu kwa kila mtu, ndivyo tamu ni tamu kwa kila mtu. Hakuna roho changa wala roho zee. Kila roho ikiona tamu itasherekea tamu. Lakini je, tamu ile kwa mtoto yule ni wakati wake wa kwamba ayo ataiona na ataishabikia na ataisherekea? Na mambo mengine chungu nzima ambao tumeachilia watoto katika hali ya kwamba, mimi last week but one nilikuwa katika shule na ile exchange ya watoto na wazazi na walimu, niliona tu kuna ile wazazi wanaogopa watoto wao. Mzazi anaona akimwelekeza mtoto, akimwambia ukweli, yule mtoto akikasirika, basi alikuwa kwa hafai kwamba yule mtoto akasirike. Sisi mbona tulipigwa? Mbona tulikasirishwa? Mbona tulifanyiwa yale yote ambayo tulifanyiwa? Lakini kwa sasa mimi nikikaa, yule aliyenikuza paka kanifikishia hapa ambapo amenifikishia, wallahi nikikaa na waombea Mungu kila siku. Manake yale ambayo nilikuwa nikikaa tena yaona ni madhila, yalikuwa kwa si madhila. Yalikuwa kwa ni mafunzo, ndio ilikuwa kwa napikwa niwe huyu mtu huyu niliye hapa leo na sijui kesho pia nitakuwa nini. Kwa hivyo kama mtoto utamzungumzia na akasirike, wacha akasirike. Kama utamwadhibu na audhike, wacha audhike, lakini ile adhabu ya leo huenda ikawa ni ongofu wa kesho. Kama kumpatia nasaha mtoto huwezi. Sasa kama kumpatia nasaha mtoto huwezi, mwana ni wako, umepanga ile nasaha itatoka wapi? Na siku hizi kuna haya malezi ya kinuclear family, eti ya kwamba mtoto wangu ni wangu mimi, na kwa mfano kama ni wangu basi sitataka arekebishwe na mtu mwingine. Basi wewe mwenyewe wamrekebisha. Maanake usipotaka arekebishwe na mtu mwingine inamaanisha ni wewe mwenyewe uchukue lile jukumu. Na mara nyingi ukiona paka inaenda paka kuna ujirani unakuja unakwambia huyu mtoto wako kuna kadha wa kadha, tayari kuna utepetevu ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo usipokubali kurekebisha mtoto wako na dunia, usipokubali mrekebishe, ulimwengu utampeleka katika hizi njia. Ndio unaona kuna makundi mengi tu ya watoto ambao wallahi sijui umma tunaelekea wapi. Kuna wakali kwanza, wajukuu wa bibi, wajukuu wa babu, na makundi chungu nzima ambayo ni ya kiharamu, ambayo hayafanani kamwe na kumjenga mtoto katika fanaka maishani mwake. Mimi husikitika kuhusu hili suala zima la mimba za mapema, katika hali ya kwamba naangalia kama tunataka nafasi ya mtoto wa kike, ambao ukiangalia kwenye Qur'ani nafasi ya mtoto wa kike iko, nafasi ya mwanamke iko, kwenye katiba nafasi ya mtoto wa kike iko, lakini ni mtoto wa kike yupi huyu ambaye tunamwombea ile nafasi na mtoto anakuisha huku? Ni kijana yupi ambaye tunamwangalia hii nafasi na kijana anakuisha katika mazingira ambayo tunayaona, lakini tunanyamaza? Sasa mimi huwa natoa mwito kwa wazazi, natoa mwito kwa washikadau wote wa maendeleo. Nawaambia katika shughuli zetu zote za maendeleo ambazo tunazifanya, huyu ambaye tunampania awe atayafaidi haya maendeleo kule mbele.
Tumweke katika hali ya kwamba basi kesho yale maendeleo yatamfaidi yeye, na akimfaidi pia sisi tutakuwa tunkuwa wazee wakati huo. Yakimfaidi yule kijana na msichana ambaye tunampania haya maendeleo, pia sisi nasi tutaishi katika uzee ambao ni wa busara na amani katika ule uzee wetu.
Inasikitisha na inahuzunisha sana kuona kwamba jamii yetu inapotea, na ni wazi kwamba wazazi tumechangia mahali pakubwa sana kutoka katika hili gumzo ambalo tuko nalo, na imani kwamba umeona ni wapi ambapo tumelegeza na ni wapi ambapo tunastahili kukaza ili tuweze kuirekebisha ama tuweze kurekebisha kizazi chetu kiwe chenye manufaa mbeleni. Asante sana dada kwa kuliangazia swala hili. Mimi ni swala ambalo huwa linaniumiza sana, lakini shukran kwa kuliongelea. Nitauliza swali langu la lingine kwamba kuna tetesi kwamba Honorable Mishi Mayumbe mwaka 2022 atawania kiti cha UMCA Tsimba Golini. Oh. Sasa sikutaka kwamba mtu mwingine labda hajibu, nataka yule muhusika mwenyewe hatujibu lili swali hili. Je, ni kweli ama ni tetesi tu? Na kama ni tetesi, je, kuna mipango ya kuwa ama ni vipi?
Mimi kwa sasa nakushukuru kwanza kwa kuuliza swali kama hilo. Wewe si wa kwanza, si wa pili, wala si wa tatu, na naamini watu wataendelea kuuliza. Nishafuatwa na watu wengi tu ya kwamba hichi kiti ikifika wakati kikitangazwa simama, na mimi huwauliza, mimi nisimame kwa nini? Manake hiki kiti alhamdulillah, siasa ziliisha. Viti vyote ambavyo vilikuwako ni viwe na watu kwa uongozi wa kidemokrasia ama kisiasa, watu wako pale. Mimi nawapenda wote na waheshimu, kuanzia mstahiki Gavana Salim Mvurya mpaka Mheshimiwa Simba ambaye yeye ndio MCA wa wodi ya Tsimba Golini. Na nashukuru na ule ushirikiano ambao tumekuwa nao kikazi na kimaendeleo. Na mara nyingi watu huhusisha hizi shughuli ambazo nazifanya katika jamii wakaziambatanisha na azma ya kisiasa. Lakini mimi huwa naambia wananchi hivi, wakati wa siasa ukifika, kama basi mimi nitakuwa ni wa kusimama wodi ya Tsimba Golini, kile kiti kikitangazwa wazi nitasimama. Lakini kwa sasa mimi naomba tukubaliane ya kwamba si wakati wa siasa na wala haziko mahali popote karibu na sisi. Cha muhimu ni hii nafasi ambayo niko nayo hivi sasa, niitumie pamoja na wao, tufanye maendeleo katika Kwale County na hata Kenya nzima kwa jumla. Basi baada ya hapo destiny ikinipeleka ya kwamba niwe nitasimama, nitasimama, lakini kwa sasa tuangalie maendeleo kwanza. Tufanyie wananchi, tuwatumikie.
Mi siongeze kitu, na imani kwamba kama ni kusikia umesikia. Swali langu lingine, niko na ballot box tatu hapa za governorship mwaka 2022. Box langu la kwanza ni la Honorable Deputy Governor Fatuma Achani. Box langu la pili ni la Chipera na box langu la tatu ni la Samirua. Honorable Mishi Mayumbe, yeye kama mwananchi kwanza, licha kwamba ni kiongozi, anaidondosha kura yake kwa box gani hapa?
Mimi kwa sasa nikiwekwa maboksi nikiambiwa nidondoshe, yani zikiambiwa zapigwa leo, mimi definitely nitachagua Fatuma Achani. Definitely mimi nitamchagua Fatuma Achani tu.
Okay, sawa, acha niende upande kwa wa marais. Niko na box la William Ruto, niko na box la Hassan Ali Joho, niko na box la Gideon Moi. Kama kiongozi, kama mwananchi, waangusha kura yako wapi?
Mimi nitapita na Ruto.
Haya, si maneno yangu hayo, yalikuwa maneno ya dada yetu Honorable Mishi Mayumbe, na imani kwamba umesikia. Upande wa gavana amesema naidodosha kwa Fatuma Achani, na kwa upande wa rais amesema nasafiri na William Ruto. Je, wewe unasafiri na nani? Katika swali langu lingine, labda dada, nikiendelea kukuangazia, ni kwamba pale nje katika hawa hawa watoto ambao tumewaongelea, mtoto wa kisichana, mtoto wa kivulana, kuna baadhi ambao wanajikakamua angalau wapige hatua katika maisha yao, lakini hadi sasa naweza sema labda hawajafika kule ambako wanataka. Wengine pia wametoka kuvunjika moyo, labda walikuwa na malengo yao, saizi wameyafuta kabisa, wanaona kwamba ndoto zao hazitimii. Mtu kama yule unampatia nguvu vipi ili aamini kila anachokifikiria ama kila alichokipanga kwamba ipo siku kitatimia?
Mimi nawapa nguvu hivi ya kwamba sisi tukikaa tukiwa tunaishi hapa Kenya, rais wetu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata yule mtukufu rais Ukimfuata ukimuuliza kuhusu changamoto alizopitia mpaka pale alipo, wengine itakuwa ni changamoto ambazo hatuziwezi. Mimi ule motisha ambao nitawapatia ni kwamba wewe ujapokosa la mama hata la mbwa amwa. Kuna wale wengine ambao wao ni lazima iwe hivi, na isipokuwa hivyo basi wao huwa hawatafuti chengine. Mimi nawaambia tu hakuna aliyefanikiwa katika maisha yake bila changamoto. Na zile changamoto watu walizopitia katika hali ya kutafuta si moja, hazihesabiki, ni nyingi tu. Maishani mwako ukiishi usikate tamaa. Na katika kutokata tamaa ni kwamba ujue yule aliyejua ambaye ni Mwenyezi Mungu wetu muumba mtukufu, aliyeka siku ya kila mtu ya kuvua ule mtapo wa maisha ya kutafuta. Labda ni siku yako bado, lakini katika hali ya kungoja siku yako, hungoji siku ukiwa eti umelala, ati umekata tamaa, ati umeenda umekaa, ati umeenda umegive up, umekaa kabisa kabisa. Ukikaa kabisa kabisa, shetani yeye wasikia raha. Shetani akisikia raha ndio uchochole huo unaenda ukikuzidia. Ni kusimama. Kila siku ukiamka wewe, hata kama una uwezo, simama. Simama na ujisalimishe katika hali ya kwamba wewe bado utaendelea kutafuta. Na katika hali ya kuendelea kutafuta unapata. Mwenda bure si sawasawa na mkaa bure.
Haya, ni wazi kwamba mtafutaji siku zote hachoki, na akishachoka basi wanaambiwa kwamba amepata. Ni kweli kwamba vijana tunang'ang'ana, tunapambana kwa kila aina, lakini labda Mwenyezi Mungu hajafika ule wakati wa kukupatia. Kikubwa zaidi ni kutokata tamaa na kuamini unachokifanya na uzidi kumweka Mungu kwa kila jambo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwezesha kufika kule unakotaka kwenda. Jimbo TV it's a youth initiative ambayo ilianzishwa na vijana hapa hapa Kwale. Saizi iko na takriban mwaka mzima. Wewe kama kiongozi, labda initiative kama hii unaibebaje, na labda ungepatiwa nafasi pia labda ya kuisupport, ungeisupport kwa njia gani?
Katika kuisupport kwanza ni nielewe katika hali ya kwamba kituo hiki kimeundwa, ni wapi ambapo pana mapungufu. Nikishaelewa ni wapi ambapo pana mapungufu, kwa mfano kama subscribers, mimi naweza nikaendelea kuzungumza na wenzangu na zile taasisi mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi ama na shughuli hizi za maendeleo. Tuwe tutaangalia kama subscribers wakiwa wengi katika Jimbo TV ndio kuinuka. Hiyo ni kitu moja ambacho mimi naweza fanya. Na mambo mengine ambayo huwa yanaweza kuzungumzwa behind bars, yani vipi madam kiongozi, madam mheshimiwa, ni vipi tunaweza saidiana katika kuinua hii Jimbo TV. Mimi naipatia kongole, manake kama utaona kuna vijana ambao wameamua kwenda njia kama hii, ni njia moja ya kuleta hamasa katika jamii na pia kujipatia kipato. Mimi mia filmia naunga mkono, na pale ambapo patakuwa panahitajika katika hali ya kusaidia, tunaenda na tunaingiza mkono wa msaada pale.
CEO Mohamed Bujra, kazi kwako. Hayo mengine tunasema ni behind the curtain. Yupo tayari kusupport, niwe kumtafuta na kuanza kumweleza ni wapi ambapo pamepungua ili aweze kujaliza. Huenda labda kuna swali ambalo sikukuuliza, lakini unapamia kwamba yule anayekutazama pale hajue kwamba kuna kitu fulani ambacho Gatana hakuniuliza lakini ningependa kukisema. Kwa hiyo nakupatia nafasi labda useme kile ambacho sijai kukuuliza lakini ungependa jamii ijue.
Mimi napenda jamii ijue kwamba mimi, mbali ya kwamba mimi ni mjumbe wa kaunti ya Kwale, mbali na ujumbe kuna shughuli za ziada za jamii za kupeana hamasa kwa vijana na hususan watoto wa kike na makundi ya kina mama. Hizo mimi huwa nafanya bure ama kwa kujitolea. Pia ningependa jamii ijue kwamba kuna mradi ama mfumo wa kupeana sodo ama sanitary towels kwa wanafunzi wa shule katika jamii yetu ya Kwale. Kama kuna mdhamini yeyote ambaye ana sodo kama hizo ama sanitary towels, zikifika kwangu ama sisi kama viongozi kina mama, huwa tunapeleka katika zile jamii ambazo zina mahitaji ya zaidi ya hizo sanitary towels. Pia napenda nikumbushe wazazi ya kwamba shule zinaelekea kufungwa. Shule zikielekea kufungwa, yule mzazi akipokea mtoto wake kutoka shule, wakati wowote ajue mtoto wake yuko wapi na ni lipi ambalo analifanya katika mahali ambapo yupo, na kama halileti manufaa yoyote katika kuishi kwake na maendeleo yetu hapa Kenya na Kwale, Awe hata kwa mstari wa mbele mzazi kuelekeza mtoto, yani vipi ataishi katika hizi holidays ambazo watu tunazipata kila term ya mwaka.
Wanasema kwamba kila kilicho na mwanzo siku zote hakikosi mwisho, na pia kuna mzungumzaji mmoja alisema kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika hii dunia. Hii moja kwa moja naipeleka kwa kina dada zetu ambao mara nyingi wanapenda kukata tamaa na kuvunjika moyo na kusema kwamba hawatoweza kuwa viongozi labda wa kaunti hii ama wa nchi hii. Na imani katika interview ya leo umejifunza kwamba wanawake pia wanaweza, kwa sababu tuliyekuwa naye leo ilikuwa ni Honorable Mishi Mayumbe ambaye ni mjumbe maalum katika bunge la Kwale County, na yeye pia na imani kwamba aliamini kwamba anaweza na hakaweza mpaka leo yuko pale alipofika. Nisiwe mwingi wa maneno, nikukumbushe tu kwamba ni Jimbo TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Shukran.
Jimbo TV. Stay updated.